Tumejiandaa asilimia 81 ya maandalizi yamekuwa tayari. Hii asilimia 19 iliyobaki ni maeneo ambayo yanaendelea sasa hivi. Sasa hivi tumeshatoa tangazo, mwongozo, na watu wanaomba kuwa makarani wa sensa. Wanaomba online. Hakuna kukutana na mtu au kumjua kabisa barua yangu hii haiko hiyo. Mtu akisema naambia wala hakuna tatizo. Soma, fungua mtandao unaohusika wa NBS, Prime Minister, PMO na TAMISEMI kwa Tanzania bara. Fungua huko utakuta maelezo yote ya kuomba kazi ya ukarani. Ziko nafasi tatu za makarani. Kuna makarani watakao enumerators, watakao hesabu watu. Kuna wasimamizi wa maudhui, halafu kuna usimamizi wa tehama. Kwa hiyo mtu aombe moja tu.
Hata hivyo, Kamisa amekemea vitendo vya rushwa kwa watendaji wa kata na kwa waajiri, huku akisisitiza watendaji wa kijiji na watendaji wa kata kutoomba nafasi hizo.
Watumishi wa serikali kama wataruhusiwa na mabosi wao, nao pia wanaweza kuomba, ingawa watendaji wa vijiji na kata hawapasi kuomba kwa sababu wao ndio tunawategemea kusimamia utendaji katika maeneo yao. Mwajiriwa atakayetaka kuomba lazima aombe kiruhusa kwa mwajiri wake. Tunaambiwa baadhi ya waajiri wanawadai wa hao makarani fedha, na tunasema hiyo ni marufuku, ni kosa, ni kosa kabisa. Na wewe mwenyewe unayeomba, kwani hujiamini? Hujiamini mpaka uanze kumtolea mtu fedha? Kwa kweli unazo nyingi sana, na haikugarantii utafika mwisho. Kwa hiyo sisi tunachokiomba, hata wale watendaji wa kata, vijiji, nasikia kwa utaratibu wa kawaida wakigongewa mihuri wanalipa fedha. Hilo nayo tunakataa, kwa sababu sensa ni yetu sisi wote, ni ya nchi. Kwa nini utoe fedha unapogongea muhuri? Ndio mchango wako. Kumgongea huyu muhuri ni mchango wako.
Glory Machare, Tanga Television.